Guys, finally Kanyari amedecide kuchukua watoto wake aende akae na wao.
Sasa guys, hi guys, how you guys doing? As we are fine. Today we have decided to visit our baba. You know, it's good to visit him because he's our father. So this is our day out to my park. You know, you could see we have had our luggage and we are ready to go now. Now first, guys, we are going shopping just to buy two things to finally time to go there because he has been so happy about it. But now it's time to see, because by the time we reached there, it was at night. We can't see like everything properly. So I'll probably show you guys a house tour tomorrow morning when it is daytime, because at night huwezi ona kitu, you can't see the outside. I'll just show you everything when it's daytime. I think it's better. Just comment down below if you really want to see the house tour. Tawaonyesha. But here we are, guys. Nakwambia this house is so beautiful. Thank you so much to our baba. Danny was even shocked. Danny ameshaingia. That's why you cannot see him in the video. But here tumeingia sasa. And guys, I'm not going to show you the rest. Just comment down below if you want to see.
Of course amekuwa akiona zile vitu zimekuwa zikiendelea kwa mtandao. Oh, watu wanasema, "Oh, stepdad hatumuamini, maybe anatumia yule mtoto, oh this, that and that." And remember, kuna hii video ya Sky Victor ilikuwa ina trend sana, by the way. Kwa hii video Sky alisikika akiongelesha babake ambaye ni stepdad, ambaye ni Tash, rudely, na haikufurahisha watu wengi, by the way, haikufurahisha watu wengi. And then from there watu walianza ku overthink. Wengine walikuwa na ma opinions tofauti tofauti. Kuna wenye walikuwa wanasema, "Oh, msichana ni adolescence inamsumbua, oh, ni teenage, ni nini nini." But guys, hebu niulize swali. Ni nani alisema ati ukifika teenage ama ukifika hiyo age ya adole, Ati udisrespect watu? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Miaka haiwezi fanya tabia yako ibadilike. Wacheni niwaambie kitu moja. Wacheni au wenye wanasema, "Oh, ni vile amefika hiyo miaka ya teen." Oh, no, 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 no. Na watu wengi, kuna watu, yani mi kulingana na vile naona, maybe huu baba kuna kitu alionyesha tu this girl yenye kumfurahisha, and that's why aliamua kufanya vitu kama hizi, cause mimi naona kama msichana angefanya ile kitu, cause watu wengi walikuwa wanamwambia she should apologize to Tash, nini nini and all that, angerealize alifanya makosa na aliona si anashindaga kwa online, anaona zile vitu watu wanasema, angekuja apologize, but up to today hajawahi apologize ya that man. Watu wamemwambia, "Oh, usiwe refer babako kama ati that's him." Unajua alikuwa anasema, "Ah, that's him." Na kulingana na vile alikuwa anamuongelesha kwa ile video akimuuliza mnaenda shop kufanya, you know? So finally Kanyari ameamua kuchukua watoto wake sasa, amewapeleka kwa ile 90 million mansion yenye mlikuwa mnasikia akisema atajenga, na wengine mkasema, "Oh, hiyo ni kipindi, Kanyari anapenda show off." Tunangojea tu house tour. Tunangoja house tour. Haya, msichana atatuletea house tour tuone. And that's good. Hatukatai. Tash amefanya kazi yake. Tash amekuwa there for the kids. Hiyo ni kitu tuna appreciate for. Amekuwa na wale watoto hiyo journey yote kutoka mama yao pass. Hajawaacha, hajawaonyesha madharau, hajawatesa. Hiyo ni poa, hiyo ni fiti. But hatujui kitu ilikuwa inaendelea kwa ile nyumba. Hatuko tunaishi na wao pale, hatujui what has been happening. And Kanyari at least sasa ile kitu watu walikuwa wanashinda kumwimbia Kanyari, "Chukua watoto wako, chukua watoto wako." Unajua saa hii ule mtoto akiharibika akiwa na babake ni sawa, huyu ni mtoto wake na ni atakuwa amemwachilia. But what if ule mtoto aende abebe mimba akiwa ile, tuseme tu kwa mfano, ama tu kitu imhappenie akiwa kwa ule baba, watu watakuwa wanasema nini? Wataekelea Kanyari mzigo, watamwambia ni yeye aliachilia watoto wake wakae na mtu ambaye sio baba yao. But right now hata kitu kihappenie wale watoto wakiwa na Kanyari ambaye ni their biological father, tutajua ni sawa, cause alikuwa pale, angeonyesha watoto njia, angewafunza, angewaelezea. Yeah, and by the way everyone is happy about that direction yenye Kanyari aliamua kutake, cause nakumbuka kutoka day one, cause hao watoto last year ndio walikuwa UK. Is it UK? UK, UK.
Akakuja na hiyo mambo ya kununua nyumba ati 90 million, ndio watu wengi wakakana, watu wengi wakasema, "Oh, kipindi, oh, unapenda tu kushinda ukitrend, unapenda kiki." But right now tumeamini. Unajua watu wengi wanadhanianga nyumba utaanza kujenga leo ati na mwezi ikiisha ukuwe through. Ina depend guys, ina depend. Ina depend. So muliona that clip wakienda akituambia that ana walikuwa naenda usiku kuona, ni vile sasa angetushutia the house tour kukiwa ikiwa dark, but atatuletea that house tour tuone vile inakaa. Yeah, and we are happy at least. Baba akae na watoto wake na yeye Tash sasa tutamwachilia tu kwa amani, tutamrelease kwa peace, kwa uzuri, si kwa ubaya, kwa sababu amefanya pia kazi fiti, aende pia yale ya watoto wake. Kumbukeni pia ni mtu pia yeye ako na watoto, aliwacha bibi na watoto US, akakuja Kenya kukalia watoto ambao sio wake. So now it's time, wakati wake sasa wa kurudi, aende akalee watoto wake. Kama ajisikii kurudi kwenda kulea watoto wake, well and good, wacha endelee kukaa. Yeah, but ajue kila kitu sasa itakuwa on him, bills nini nini, kila kitu. Sasa Kanyari atakuwa analipia mwanaume nyumba na watoto wake hawaishi pale. Of course alikuwa analipa juu watoto wake walikuwa wanaishi pale. Yeah, hiyo ndio kitu tu ilikuwa inafanya alipe ile pesa, ile rent, bills, kila kitu yote, chakula. Sasa ile matusi mlikuwa mnamtusi mkimwambia that analipia mwanaume nyumba iishe at least. Hey? Yeah. And we are happy guys. We are very very happy. Tumefurahia sana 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 sana. Yeah. Unajua guys, hizi maneno watu walikuwa wanasema sema kwa mtandao eti oh, maybe Sky, hey, maybe huyu baba kuna venye anaendanga na mtoto, kuna venye maybe anafanyia mtoto, hatuwezi jua na ananyamaza. Maybe Kanyari alichukulia zile vitu serious. Maybe anazichukulianga serious akiona vile watu wanasema. Na unajua guys, wacha niwaambie kitu moja. Lisemalo lipo na kama lipo laja. Na ukiona watu wameanza kusema sema tu vitu hivi hivi, ukifuatilia vizuri baadaye unakujanga. Na that's why siku hizi Sky amechange sana. Huyu si ule Sky tulikuwa tunajua. Hata kama amefika bado ile miaka ya adole bado kuna venye. Unakumbuka juzi vile alikuwa anaongea akisema, "Oh, watu wengi wanashinda kuniuliza miaka yangu, I'm old enough, sijui I can make my decisions, sijui what what what." Hizo zilitoka wapi? Tulikuwa tumezoea Sky mpole, Sky kapole, Sky anapenda kurespect step dad, anamuita my dad, oh dad this that. But sasa anamrefer that's kama that's him. Hey. Na bado wenye wanauliza mambo, wao watoto watakuwa naishi na nani? Kanyari hawezi beba watoto wake aende akaweke kwa hiyo nyumba yote kubwa hivyo kama hajui kitu anafanya. It's either ule shosho yao atatoka kwenye atatoka akuja akae na watoto, cause all through ameshinda kusema, "Oh, I'm coming, nakuja kuishi na watoto wangu, nini wajukuu wangu." But hajai land, hajai kuja. But Kanyari sio mjinga. Hawezi ati ni watoto wakuja wakae pale peke yao. Of course, anajua kitu atafanya. It's either hata yeye ame akuwa anakaa pale cause I remember alisema that hiyo nyumba alikaribisha karibu na shule ya kina Sky, ndio ikuange rahisi kufika shule haraka. Yeah. So hivyo ndo kuko. Shosho akikuja, well and good. At least hata atakuwa na access ya watoto wake. Si alikuwa ana complain, "Oh, tunazuiwa," family member walikuwa analia kuwa akisema, "Oh, huwezi ingia pale, tumefungiwa. Hey, ni nini?" Sisi hatujui Tash alikuwa anaficha nini yenye hakuwa anataka familia ya hao watoto wajue. But now hii ni ile time sasa itabidi sasa familia sasa itaingiana na wao cause Kanyari si anakuanga sawa na familia. Hata I remember hiyo time ya kulikuwa na hiyo mvutano, nani atakaa na watoto, familia kama ilikuwa inamwambia achukue watoto wake akae na wao. Yeah, so watu wangu, that is it for the video. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share.
Are you happy that now the kids wako na their biological dad? Hatukatai Tash amefanya kazi fiti, amekaa na wale watoto, hatujaisikia complain. Labda kama maybe anawafanyanga mambo mbaya mbaya na wanakosa kusema, but all through amekuwa there for them. So pia tunapea flowers zake that now it's time pia yaende akaangalia familia yake yenye aliwacha. Yeah, so that is it. Let's meet on our next video. Bye.